Yes bana, mambo vipi Tanzania? Hii hapa ni thejinnaz Twazibeba Brand Tanzania. Karibuni sokoni, karibu tena kwenye business battle, battle fulani la uhakika. Leo tutabattle kuhusiana na issue ambayo tumeinasa kupitia kwenye mitandao ya kijamii kufuatia mama mmoja ambaye aliamua kujichora tattoo ya nabii mkuu kwa kusema kwamba yeye anampenda sana kutoka moyoni, nyumba yake yote imejaa picha zake, akaona haitoshi, akaamua kujichapa tattoo na vitu vingine kama hivyo. Nilitamani kuona muda wangu wa thejinnaz, wewe unasemaje kufuatia tukio kama hilo? Unaweza ukajichora tattoo ya jina la mchungaji au mtu yoyote kwa sababu tu ya kumkubali na vitu vingine kama hivyo? Na hasa hii hapa imekaaje kwa mama ambaye yuko ndani ya ndoa kuamua kuchora tattoo ya jina la mchungaji na kuhatarisha ndoa yake na kuona potelea mbali, hata kama ndoa imepita hivi lakini fresh, kwa sababu mimi namkubali mchungaji, niko tayari kukubaliana na chochote ambacho kitakuwa mbele yangu, hata kama ni kupoteza ndoa na vitu vingine kama hivyo. Na ndicho kitu kilichotokea kwamba watu wanasema kwamba mama huyu hapa amepoteza ndoa yake, mume wake amemwacha kabisa kwa sababu amechora tattoo ya mchungaji. Unadhani kwamba mtu bato na hili hapa, hili limekaaje kiupande wako, unalichukuliaje? Nataka kuona comment yako hapo chini uniambie hili jambo limekaaje kuna, au unalionaje kwamba mama yuko sahihi au mume wake alikurupuka kumwacha? Hebu niambie hapo chini, kwa sababu siku hizi kumekuwa kuna wamama wengi sana ambao wanawaheshimu sana wachungaji kuliko waume zao. Anaweza mume wake anamwambia bana, atakaa nyumbani kufanya hivi, tufanye kazi, tufanye nini, lakini wako mbio kwenda kwenye maombi na vitu vingine kama hivyo. Na hili swala limekuwa linavuruga ndoa za watu wengi sana, zimekuwa likiharibu mipango mingi sana. Wao wachungaji siku hizi wamekuwa wanachukua nafasi kubwa sana ya maisha ya wanawake wengi sana walioko kwenye ndoa na vitu vingine kama hivyo, na kujikuta ndoa zinavunjika. Sasa hii hapa unavyoona hapo, huyo mama kwamba yeye ameachwa na mume wake kwa sababu amechora tattoo ya nabii mkuu na vitu kama hivyo.
Kwenda Burundi, nililetewa picha fulani ya mama mmoja ambaye amejichora tattoo ya jina la GeorDavie mgongoni hapa begani.
Sijui wewe unalichukuliaje? Unaona mama yuko sahihi au kapuyanga?
Nataka niongee na huyu mama, kaonyesha mahaba mengi sana kwangu.
Nataka leo tubato kuhusiana na hilo. Napenda sana nione comment yako hapo chini.
Unajua mtu kujichora jina sio utani.
Naitwa Mr. Ndeme hapa thejinnaz kutoka thejinnaz
Kweli baba.
Alikuwa na mwandishi mmoja anamhoji kwa bidii kweli, sijui yuko wapi yule mwandishi.
platform.
Ndo wewe? Okay. Ukasisitiza pale mwishoni kwamba Mheshimiwa Nabii, kama unanisikiliza, huyu mama anahitaji kukuona. Kwa hiyo hebu niambie kwanza furaha yako kwa baada ya kuniona.
Nimefurahi sana. Nimefurahi sana baba kukuona. Nimefurahi sana.
Unaongelea maiki mbili.
Nimefurahi sana kukuona. Sijui nisemeje babangu. Nakupenda sana babangu.
Kweli.
Ndio. Ndio baba, nakupenda.
Sasa wewe hujawahi kuniona, hujawahi kuja hata kanisa, lakini unanipenda tu.
Nakupenda baba, nyumbani kwangu kumeenea picha zako, mabango ndani kwangu. Nikaona haitoshi, nikaenda kukuchora kabisa kwenye mwili wangu. Ndio baba.
Jamani, haya mahaba mimi sijawahi kuyaona.
Ndio baba.
Sijawahi, yani ni jambo la baraka sana mtu mpaka anaamua kabisa kuandika jina la nabii mkuu.
Ndio baba.
Sasa unaweza kutuonyesha kidogo?
Ndio baba na
Hebu tuone. Hii hapa naiona.
ndio baba.
Hebu geukia watu kidogo hapo walio mbele wakuone angalau wachache. Jamani, mmeona? Mama, nini kilikufanya unipende wewe? Hebu niambie.
Baba nakupenda japo ninapitia mengi.
Umepitia mengi.
Nimepitia mengi manake mzee mwenzangu ameondoka kabisa kwa ajili ya hii tattoo hapa.
Nani?
Mzee wangu.
Mumeo kakuacha.
Kaniacha kabisa,
Haogopi kwamba wewe mwanamke mzuri?
kaniambia hivi unamchoraje wewe na mimi nipo hapa ndani. Nikamwambia
We!